Baada ya kukamilika zoezi la uwekaji wazi wa fomu zote za wagombea, kinachofuata kuweza kuwateua wagombea wote ambao wamekizi vigezo kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa kugombea hii nafasi ya urais. Kiujumla vyama vyote 17 nadhani mtakumbuka vimerudisha fomu. Katika vyama hivyo 17, baada ya kurudishwa fomu ilipotimia saa 10 kasorobo, chama cha DP na chama cha Demokrasia Makini wameweka pingamizi dhidi ya mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hivi sasa kinachoendelea kuendelea kuteua vile ambavyo vimetimiza vigezo na masharti, lakini hii chama kimoja hakitoteuliwa kwanza mpaka tume ya uchaguzi ya Zanzibar itakapojiridhisha na kusikiliza pingamizi hilo na kulitolea ufafanuzi wake. Pingamizi ambayo iliwekwa kwa uhalisia, ujazaji wa fomu ya mgombea haukuwa sahihi. Kwa mfano, kipengele cha karatasi ya kiapo ilipaswa iandikwe tarehe 9 mwezi wa 9, lakini iliandikwa tarehe 7 mwezi wa 7. Hiyo ndio pingamizi yao ya kwanza. Kwa hiyo maelezo ya mgombea hayajitoshelezi katika kuweza kueleweka ndani ya fomu sahihi. Kwa hiyo hiyo ni pingamizi, lakini tume bado haijatolea uamuzi na lazima ikae. Baada ya kukaa ndipo itatolea ufafanuzi baada ya hizo pingamizi ambazo zimeweka. Na kiujumla vyama vyote viwili vimepinga swala hilo. Sisi tunachotizama ni pingamizi iliyowekwa. Kwa hiyo lazima pingamizi kama imewekwa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar lazima isikilize. Kwa hiyo kuanza mimi ku preempt nini kitatokea sio muda sahihi. Tunatarajia baada ya kukaa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshawaita wote. Nadhani imewaita chama cha DP na imewaita chama cha Demokrasia Makini pamoja na chama cha ACT Wazalendo kuja hapa kusikiliza ile pingamizi. Tume baada ya kumaliza kusikiliza pande zote mbili itatoka na uamuzi utakaoona unafaa kwa mujibu wa sheria. Na niwathibitishe ndugu waandishi wa habari, hatutampendelea mtu. Tupo hapa kutizama sheria zinasemaje, na sheria itakavyotuongoza ndivyo tutakavyoamua.